Alafu nikamsikia kamix Lizer, nikaona unapenda sana namna ambavyo huwa ana finalize kazi zako, au ni nini unakiona kwa Lizer?
Of course napenda anavyomix kazi zake, anavyofanya kazi zake. Ana kazi nzuri sana. Kama kazi za wasanii wengine binafsi nilipenda, nikaona okay, kumbe naweza nikafanya kazi na producer wangu then nikaenda kumix kwake. Yes.
Very nice, very nice. Na vipi lakini feedback ya Joto, kwa sababu wewe ndiye ambaye ni wimbo wako, unaonaje umekuletea nini kwenye career yako?
Wimbo wa Joto umepokelewa kwa mapokezi mazuri na umesikilizwa, nashukuru Mungu katika harakati za promotion zangu umeweza kupokelewa mpaka nje. Yes. Na nchi inayoongoza kwa kusikiliza nyimbo yangu ni Finland.
Finland.
Finland, Kenya, then Tanzania.
Yaani ina maana Bongo ndio ya mwisho.
Yes. Ndio matokeo sasa ya promotion.
Yeah.
Yes, kwa hiyo mapokezi ni mazuri na ndio maana nikaona okay, nisiwakalishe sana, niwape kitu kingine.
Kuna watu walikuwa wanajua kwa namna ambavyo ilivyojitengeneza mwanzo, nadhani aidha una ukaribu sana na watu wa WCB au unasimamiwa na RJ the DJ. Nilikutana na hayo maelezo sehemu, nikasema hebu ngoja nikikaa naye huyu, kwa sababu kufanya kazi na mtu ni kitu cha kawaida sana, sidhani kama ni dhambi.
Ndio. Yes.
Nikataka kujua vipi utendaji wenu wa kazi ni nini, kitu gani kinawakutanisha pia.
Actually naweza kusema ni kazi tu. Yes, ni support tu kama nyinyi mnavyonipa support. Ile ni media. Yes, na kila media kuna support yake, hata Azam pia wananipa support, nyinyi pia mnanipa, kwa hiyo sio Wasafi peke yao.
I mean RJ, sijazungumzia media, namzungumzia mtu, kwa sababu imeonekana kama wewe na yeye, unajua kuna mpaka skendo zile, vipi hawa? Nataka kujua kuna nini katikati hapa.
Oh, jamani.
Sizungumzii taasisi ya mtu yoyote, hiyo iache, kwa sababu wao wanajua wanafanyaje kazi.
Aha, okay.
Namzungumzia mtu.
Hapana, ni support tu ya kawaida anayonipa. Support tu, hakuna, yani hakuna, sio meneja wangu, ni mtu tu ananisupport. Yes, hakuna uhusiano mwingine zaidi ya hiyo. Ni mtu tu ambaye ni yule namchukulia kama kaka na yeye ananichukulia kama mdogo wake. Na toka wimbo wangu wa kwanza wa Sawa nilivyomuomba akawa video king, basi tokea hapo tukawa tunafanya kazi. Kwa hiyo nikiwa na jambo na shida namfuata, bwana kaka, mimi nina 1 2 3 hapa nifanyaje? Nisaidie hichi na hichi na hichi hivi. Kwa hiyo hakuna kitu kingine zaidi. Yes.
Support kwa nani? Unajua mtoto kike akiingia kwenye industry bana, kuna namna inabidi ya kazi ya msuli, kwa sababu vitu vingi vipo hapa kabla ya mtu kufika, kwa maana ya changamoto na mambo mengine kama hayo.
Yes.
So far wewe unaonaje the way ambavyo wadau wanakupokea, wasanii wenzako pia, namna ambavyo ukiwashirikisha kwenye mambo yako mnaendaje, au wewe upo tu huna hata mshikaji kwenye mziki?
Kwa sasa hivi washikaji wanakuja, wapo pia. Kwa sababu na baadhi ya nyimbo zangu ambazo zipo store nimeshafanya na wasanii wenzangu, nina collab tayari. Kwa hiyo wasanii wenzangu nashirikiana nao, ikitokea event nini najitoa. Yes, nakutana nao. Tuko vizuri. Yes, namshukuru Mungu kwa hilo, tunatafutana. Yes.
Yaani kwa maana mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Vipi mpango? Mpango ni kuachia hii ngoma moja moja au una nani? Au unafikiria pia kurelease na EP au album? Kwa sababu una ngoma nyingi ndani umesema.
EP, mpango wa EP upo. Yes, lakini nafikiri mwakani. Ila mwaka huu nitatoa kwanza back to back. Yes, na mwezi wa 10 nina mpango wa mwishoni mwa mwezi wa 10 nina mpango wa kuachia single nyingine. Lakini Mungu akipenda mwakani lazima niachie EP. Yes.
Katika ambao haujafanya nao kazi, wasanii wetu wa ndani ambao haujafanya nao kazi, nani unatamani yani unaweza kutumia ile jukwaa kumedai bana, mi fulani nikipata verse yake, either wa kike au wa kiume, au tuanze na wa kiume, natamani nikipata verse yake itakuwa unyama yani
Okay, wasanii wa ndani.
wa ndani
Okay, natamani ningefanya na wote wote wote, lakini the best ninayetamani sana ningefanya na kwani siwezi kutaja wawili au watatu? Siwezi kutaja wawili au watatu.
Mimi nimeomba mmoja tu. Lawama.
Jamani.
Unaona ni lawama au ndo
Okay, natamani ningefanya na Marioo.
Marioo eh?
Yes.
Kwa nini Marioo?
Napenda mziki wake, napenda pia anavyosupport wasanii wa kike pia. Nimeshaona baadhi ya wasanii wa kike amewasupport. Kwa hiyo nafikiri na mimi nahitaji pia support hiyo kutoka kwake. Yes.
The way ambavyo amekuwa akiwapush watu.
Yes, amekuwa akiwapush watu na baada ya hapo wanapokelewa vizuri.
Ni kweli. Hata Abigail niliona na Marioo walitengeneza combination moja nzuri sana ambayo ilimsaidia pia Abigail Chams kufika sehemu. Haina noma. Tuambie kuhusiana na Abe. Maana Abe ni kama mtu anaitikia. Lakini kisanii uli
Okay, wimbo wangu wa Abe kama mlivyosikia. Kwenye yani nimezungumzia swala zima la mahusiano. Kwenye mahusiano ya sasa hivi unajua watu tumezoeana sana na wapenzi wetu. Kwa hiyo hata ikitokea vile amekuita, unasemaje? Nini? Sijui hivyo. Yaani hiyo haitakiwi. Kwa hiyo nimeimba vile ili kuwakumbusha watoto wa kike kwamba tunatakiwa tuwe na ustaarabu na heshima na wapenzi wetu. Yes, hivyo. Na baadhi ya mashairi ya kumsifia mpenzi wako, yes. Kwa hiyo hiyo ni kwa mtoto wa kike yoyote anapaswa kumfikishia ujumbe mpenzi wake kwa kupitia wimbo ule.
Okay.
Yes.
Na mimi nimependa kwa sababu nimesikia kauli kutoka kwenye kinywa cha mtoto wa kike. Kwa research ambayo unafanya kama msanii, una washikaji zako, kwa sababu mtoto wa kike rafiki zake na mashoga zake na mtoto wa kike wenzie. Na umesema kwamba kuna namna fulani hivi siku hizi mazoea yamekuwa ni mengi sana.
Yes, viburi.
Viburi vimekuwa ni vingi, uslay umekuwa kama unahisi ndio sababu vijana wengi wa kiume wanahofia, wanaogopa kuoa sasa hivi.
Uslay umekuwa mwingi.
Yaani sasa hivi tukitafuta wake mjini hamna, ni hiyo.
Ah, bwana. Mi naona ni tofauti tu zinapotokea wao kwa wao kwenye mahusiano.
Ongea kwa namna ambavyo unavyoona, kwa sababu tunasaidiana hapa. Wewe ongea tu kwa jinsi ambavyo unavyoona.
Bwana, iko hivi, watoto wa kike siku hizi uslay umekuwa ni mwingi. Kwa hiyo tukirudi kwenye swala la mahusiano, tuwaheshimuni sana wanaume zetu. Tuache uslay, tuache na viburi. Ujumbe upo kwenye wimbo wangu wa Abe. Yes.
Kwa hiyo unaogopa tu kusema kwamba hii ndo sababu sasa hivi jamaa wanacheza sana. Hawakai wakatulia. Wachane tu wanao, wewe unaogopa nini? Ushachia ngoma.
Kama mlivyosikia. Kwenye yani nimezungumzia swala zima la mahusiano. Kwenye mahusiano ya sasa hivi unajua watu tumezoeana sana na wapenzi wetu. Kwa hiyo hata ikitokea vile amekuita, unasemaje? Nini? Sijui hivyo. Yaani hiyo haitakiwi. Kwa hiyo nimeimba vile ili kuwakumbusha watoto wa kike kwamba tunatakiwa tuwe na ustaarabu na heshima na wapenzi wetu. Yes, hivyo. Na baadhi ya mashairi ya kumsifia mpenzi wako, yes. Kwa hiyo hiyo ni kwa mtoto wa kike yoyote anapaswa kumfikishia ujumbe.